Safari yake kabla hajatusua anaimba nyimbo yake ya Mbagala. Tulikuwa tunafanya Bongo Star Search, mimi nilikuwa mkubwa kushinda Diamond, niseme ule ukweli, na mandinga na nini na mihela. Diamond tukamchagua aje kuperform BSS kama upcoming artist. Ilikuwa ni show yake ya kwanza ya kuonekana kwenye television na TV. Alikuwa hajawahi kuonekana live hata siku moja. Tukaweka line up ya wasanii wengi. Kuna wasanii wengine walikuwa wanamzidi ukubwa, sitaki kuwataja. Yeye alikuwa ndo mdogo kuliko wao. Kwa hiyo yeye tulimfanya kama opening act. Unajua ukiwa mdogo wewe ndo unafungua, wale wakubwa wanakuja baadaye. Kwa hiyo sisi Mlimani City pale tukasema wasanii waje kufanya rehearsal saa 9 mchana. Nakumbuka Diamond begi lake alibeba mgongoni, kashuka kwenye, akauliza director wa content akasema, mmesema rehearsal ni saa 9, naweza kuja saa 5? Director alikuwa ni Mkenya, kama kamdharau hivi, akaniambia that kid wants to come at 11, can you believe it? Nikamwambia why? Akasema anataka kuwa na muda mwingi wa kurehearse kabla wasanii wengine hawajaja.
Asante. Yes.
Tukazugazuga, tunaendelea na kazi, akamfuata tena. Ndicho sasa hivi anaongea Kiingereza balaa. Akamfuata tena akamwambia, brother, naomba nije kuperform angalau hata saa 6. Director akamkubalia. Diamond hakuondoka, akakaa pembeni pale na begi lake akatulia. Alikuwa mwembamba. Saa 6 alipofika tu akaja tena kwenye stage. Naweza kufanya rehearsal? Wale wa crew wakasema, mdogo anasumbua, panda. Diamond akapanda peke yake. Akafanya rehearsal, akafanya rehearsal, akafanya rehearsal na nyimbo zake, akafanya peke yake. Alipomaliza hakuishia hapo, akamfuata tena. Call time ilikuwa saa 3 usiku kwamba tunaenda live on air. Kwa tukamwambia aje saa 1. Kwa hiyo akamfuata tena director, alikuwa anaitwa Alex nakumbuka, akamwambia naweza tena nikaja akafanya rehearsal saa 12. Huyu dogo anasumbua, what's wrong with him? Akamwambia kwa nini, muulize kwa nini. Akasema sasa tunakuja na dancers, alafu saa 1 si mnawasha taa, nataka nifanye rehearsal na dancers twende na taa. Dalili ya kuwa na mafanikio, discipline. Akaganda pale, director akamwambia sawa. Akaja na vijana wake wamevaa suti suti nini, Mbagala didi didi. Haya, taa zikawashwa, akafanya rehearsal kuanzia saa 1 mpaka saa 2. Akatulia backstage akakaa. Kumbuka.